Kristu tumaini letu. Leo ni Jumapili ya 26 ya mwaka A wa Kanisa, na katika Injili takatifu ya Mathayo sura ya 21 aya 28 hadi 35 inazungumzia uhalisia wa maisha ya Mkristo. Mkristo ni mfuasi wa Yesu Kristo kwa maneno na kwa matendo. Na Mkristo vivyo hivyo anatakiwa kwa namna pekee afuate nyayo za Yesu Kristo ili sote tuurithi ufalme wa mbinguni. Yesu anatupa jambo muhimu kabisa katika maisha yetu ya Ukristo siku ya leo, akitutaka tumaanishe tunaposema ndio kwa maneno, na zaidi tuishi hiyo ndio yetu, na matendo yetu yaelekee katika kweli ya Mungu na sio hapana. Kwa hiyo kuna ndio ndio, hapana hapana, lakini yote yatimize mapenzi ya Mungu mwenyewe. Katika somo hili la Injili, Yesu anaelekeza ujumbe wake kwa matabaka mawili, kwa wakuu na makuhani au wazee wa kanisa na kwa watoza ushuru na makahaba. Na anasema hivyo kwa sababu anataka kuelimisha kwamba tunapopewa zawadi ya watoto, si watoto wote ni sawa. Watoto wanaweza kuwa na tofauti zao katika kuelewa unalolisema, kuliishi unalolifanya, kusikia unalolisikia. Na leo hii anatoa mfano wa baba na watoto wawili, na hao wawili wote wanasema tofauti na wanatenda tofauti. Tunajifunza nini katika somo la Injili? Mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, kuishi kimatendo imani yetu katika ubatizo na masakramenti ya kanisa. Pili, hasara za kujihesabia haki. Tunaanza na ya kwanza, kuishi kimatendo imani yetu na kuikiri au kukiri ubatizo wetu na masakramenti mbalimbali. Kukiri ubatizo wetu tayari umefanyika, lakini kusikia maagizo ambayo Mungu anatoa kwetu sisi imekuwa ni tatizo. Maagizo ya Yesu Kristo yanatutaka mimi na wewe tukiri imani, na imani yetu lazima iambatane na mafundisho ya kanisa tunayoyasikia na kuyanena kwa vinywa vyetu, na mwishoni kutenda ipasavyo. Kwa hiyo maagizo ya Yesu, yeye mwenyewe anataka tutende na kuishi neno la Mungu. Mara nyingi katika maisha yetu tunakiri kwa vinywa, na hasa wakati tulipobatizwa, labda katika umri mdogo, Au umri wa kati au umri mkubwa. Padri anatuambia mwamkataa shetani, tunasema tunamkataa, na mambo yake yote tunayakataa, na fahari zake zote tunazikataa. Lakini ndani ya moyo ni tofauti. Badala ya kutenda katika kweli na kuishi katika matendo, tunakuwa kigeugeu. Na hapa ndipo ugumu wa maisha ya Ukristo unaanza. Unaanza kwa sababu tunakuwa wepesi kuitikia kwa vinywa vyetu, lakini mioyo yetu iko mbali kabisa. Tunaitikia kwa sababu imetupasa kuitikia, lakini matendo yetu hapana. Na badala yake tunaishi matendo ya ulevi, matendo ya uzinzi, matendo ya chuki. Hatujali familia zetu, hatujali waume au wake wa wenzetu, hatujali mito ya wenzetu. Tunaishi katika kuuana, kuoneana wivu, kunyanyasana. Tunaishi katika kufunga vizazi kwa kutumia sindano, dawa, vijiti. Tunaishi katika maangamizo. Tunaishi katika roho ya visasi, masengenyo. Wakati huu tumekiri katika ubatizo wetu kwamba tunamkataa shetani na mambo yake yote, fahari zake zote, lakini matendo yetu hapana, hapana. Leo hii Bwana wetu Yesu Kristo anatutaka tunaposema ndiyo, tumaanishe ndiyo kwa maneno, na hii lazima iendane na matendo yetu ili kuweza kutimiza mapenzi ya Mungu. Hivyo Yesu anataka leo hii mimi na wewe tukiri imani yetu ipasavyo. Kile tunachokisema kwa maneno yetu, atupe neema ya Mungu tuweze kuishi zaidi, atufanye tuwe waaminifu wa neno lake na kuwa mabalozi wa maneno na hasa neno la Mwenyezi Mungu kwa wenzetu katika kuishi matendo. Hilo jambo la muhimu sana. Jambo la pili tunaofundishwa siku ya leo ni hasara za kujitakia haki. Katika maisha yetu ya sasa, watu wengi wanajihesabia haki kwa misingi ipi? Kwa kuhukumu. Tumejawa na roho ya hukumu ndani ya mioyo yetu, ambapo hukumu ni kazi ya Mungu. Leo hii katika jamii tunamoishi, mtu anadiriki kusema kabisa kwamba huyu ni mdhambi. Unaweza kuwa umevaa nguo nzuri pasipo mwenye kujua, lakini mtu anasema huyu hapa hivi, angejua kama ile nguo ni mbaya, au hizi nywele zake alizosuka hata hazipendezi, hii tai yake aliyovaa, yani hivi anathubutu kutembea barabarani kweli? Anasema moyoni, au huyu akosi mwanaume, huyu akosi mwanamke. Hukumu. Huyu ananidharau sana.
Alikuja nyumbani anaangalia akasema, ah, huyu mbona anadharau? Wakati wewe uko mzuri, hata una madharau. Una madharau na ubaya. Mwenzako ameshakuhukumu tayari, hata kosa huna. Binadamu amejawa na hukumu, anajihesabia haki. Mimi si mdhambi, mimi sio kama huyu hapa, huyu ni mbaya. Na katika taifa letu Tanzania, kipindi hiki cha uchaguzi, roho nyingi za watu zina hukumu, hukumu kubwa mno. Huyu atashindwa bwana, huyu atashinda, kwanza hana sera. Hukumu imejawa ndani mwetu. Huyu ni kahaba, huyu ni ana michepuko mingi, huyu ni mgonjwa, atalimu amepona hivi, labda ni ukimwi huyu. Hukumu. Yesu leo anasema wazi mbele yetu, akitutaka tusijihesabie haki, tumwachie Mungu aliyetuumba kwa sura na mfano wake, tuweze kutimiza wajibu wetu ipasavyo. Kama ni mkulima, timiza wajibu wako. Kama ni mfanyakazi mwajiriwa wa serikali, timiza wajibu wako. Kama ni mama wa familia, baba wa familia, timiza wajibu wako. Kama ni padri, wewe ni sister, timiza wajibu wako ipasavyo, pasipo kuangalia wengine, kwa sababu maendeleo na ustawi wa familia, wa jumuiya ya kanisa au taifa inakuja kwa kujibidisha kwa matendo. Na ndio maana kuna mstari inasema, aangalie asiyesimama, sio aliyesimama, asiangalie asianguke. Adhania amesimama, aangalie asianguke. Unaweza kuwa wa kwanza leo, kesho unakuwa wa mwisho. Maisha ni kigeugeu, maisha yanabadilika. Yule unamuona hafai ndani ya moyo wako anaweza kuwa anafaa ndani ya moyo mwingine. Hivyo Yesu anatutaka mimi na wewe siku ya leo tupalilie ndani ya mioyo yetu roho ya uwajibikaji, roho ya kukubali wenzetu kama walivyoumbwa na Mungu. Awe ni mrefu, mfupi, mwembamba, mnene, anatembea peku au na viatu, tusihukumu. Ndio maana wakuu na Mafarisayo walikuwa wanaonyesha kidole makahaba, watoza ushuru, kwamba ni wadhambi, hawastahili kukaa na sisi, na walikuwa wanatengwa tu. Lakini Nabii Yohane alipopita akahubiri neno, wale watoza ushuru walisikia, lakini wale wenye mioyo migumu, wakuu au viongozi, walikataa neno, na wale hawa makahaba, hawa watoza ushuru wakabadilika na wakawa kwanza kuingia katika ufalme wa Mungu. Hivyo tusijawe na roho ya dharau, tusijawe na roho ya hukumu, tujawe na roho ya imani na kukubali kwamba Mungu wetu ni Mungu aliyetuumba kwa sura yake na mfano wake. Binadamu wote tu sawa, na ukiishi katika hayo, ufalme wa mbinguni hauko mbali na wewe. Wa kwanza atakuwa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Hawa watoza ushuru na makahaba waliishi kwa vitendo mahubiri ya Yohana, waliishi kwa vitendo neno la Mungu na kuliweka sawa. Je, sisi wapendwa katika Kristo tunaishi amri za Mungu? Tunaishi amri za kanisa? Tunaishi neno la Mungu?
Au tunaichukua tu hivi hivi? Kuna kipindi nilitoa semina wanafunzi wa chuo kikuu Ardhi wakichanganyikana na wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, waliuliza swali moja, nikamwambia Father, hivi hizi amri 10 za Mungu hatuwezi kuzibadilisha zikaendana na wakati wetu, maana zimekuwa outdated. Hizi amri ni outdated. Nikawaambia amri za Mungu si outdated, wewe ndio outdated. Umeshindwa kusoma kwanza neno la Mwenyezi Mungu, umebaki na WhatsApp, YouTube. Ukiambia Biblia iko wapi haujui. Ukienda chumbani kwako hata Biblia hakuna, hata rozari hakuna. Ukienda darasani hata kusali kumwalika Mungu haujui. Wewe ni sala zako ni za kanisa au siku za jumuiya tu basi. Hapo leo unasema hizi amri za Mungu outdated. Nikamwambia sasa unatufanyia sasa, mbona amri hii iondoe kidogo, kwa sababu hii inazuia dhambi yetu hii. Tuweke katika mtindo wetu wa teknolojia. Teknolojia. Neno la Mungu lilikuwepo, lipo na litakuwepo na litabaki kuwa neno la Mungu. Halina ubishi, kwa sababu limeandikwa kwa maono ya nguvu ya Roho ya Mungu. Ulilikuta, unaliishi sasa na utaliacha kizazi hadi kizazi, itabaki kuwa neno jipya kwa kizazi hata cha miaka 2000 ijayo, bado itabaki kuwa neno jipya. Matukio ya zamani yako hata katika kizazi chetu na yataendelea kuwepo. Kwa hakuna haja kusema neno la Mwenyezi Mungu update. Unatakiwa kuishi na kutenda mema ukiwa chini ya mwongozo wa neno la Mungu. Ishi, utende mema, achana na maovu kwa kuliweka moyoni neno la Mwenyezi Mungu, kwa kuweka moyoni amri za Mungu, kwa kuweka moyoni amri za kanisa, na hakika Mungu atajidhihirisha kwako. Mwisho tumuombe Mungu Baba siku ya leo akatusaidie kuweza kuishi uaminifu wetu katika mito yetu mbalimbali. Atuwezeshe vile vile tuwe wepesi wa kukumbatia toba na msamaha kama walivyokumbatia hawa watoza ushuru na hawa makahaba. Tumwombe Mungu vile vile atuwezeshe kuweza kukubali masahihisho na maonyo tunayopewa na neno lake takatifu. Tuwe wepesi wa kuvaa neno la Mungu, tuliheshimu neno la Mungu, tulitii neno la Mungu na tulitangaze neno la Mungu kwa maneno na kwa matendo. Kila atakayetuona sema huyu kweli ni Mkatoliki, ni Mkristo ambaye sura yake, mwenendo wake, tabia yake vinajidhihirisha katika upya na mwanga wa Mungu katika jamii. Muombe Mungu Baba atupe moyo mwepesi wa kuliishi neno lake, atusaidie vile vile kupalilia mioyo yetu iliyo migumu ikapate kulipokea neno hili na kuishi amri za Mungu na kuishi amri za kanisa, kuanzia ngazi ya familia, jumuiya, kanisa na taifa. Tumsifu Yesu Kristo.